Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia njia 8 za kuwavuta wateja katika biashara yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni lazima pia uzitambue hizi njia ambazo zinaweza zikakusaidia pia kuwavuta wateja katika biashara yako. Tafadhali napenda nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutufuatilia katika channel yetu ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hautajutia kufuatilia channel hii. Twende moja kwa moja tukaangalie njia 8 ambazo unaweza kuzitumia kuwavuta wateja kwenye biashara yako. Njia ya kwanza ambayo unatakiwa uitumie au ambayo itakusaidia kuwavuta wateja katika biashara yako, njia ya kwanza ni tambua mahitaji ya wateja wako. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakusaidia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, unatakiwa utambue mahitaji ya wateja wako. Tambua wahitaji wako wana uhitaji wa vitu gani, wanapenda vitu gani, wana uhitaji wa vitu gani kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukishatambua uhitaji wao, hii itakusaidia pia kuwavuta wateja kwenye biashara yako, kwa sababu watakuwa vile vitu ambavyo wanavihitaji wataweza kuvipata kwa urahisi kwenye biashara yako. Kwa hiyo unatakiwa utambue mahitaji ya wateja wako. Hii itakusaidia kufanya maboresho zaidi, kujua kuna uhitaji gani na hivyo vitu ambavyo vinahitajika ukavileta kwenye hilo eneo. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo unatakiwa utambue mahitaji ya wateja wako. Lakini pia njia ya pili ambazo unaweza ukaitumia, njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, jifunze namna ya kuzungumza na wateja unaowahudumia. Jifunze namna ya kuzungumza na wateja unaowahudumia. Hii itakufanya ujue kama mtu unayemhudumia ameridhika au la. Kwa hiyo jifunze namna ya kuzungumza na mteja. Unajua kuna baadhi ya wateja, kuna baadhi unaweza kaenda sehemu kununua bidhaa fulani, lakini ukamkuta jinsi mtu anavyozungumza na wewe ukajisikia kutokurudi tena pale kwa sababu the way anavyozungumza. Kwa hiyo ili uweze kuwavuta wateja kwenye biashara yako, kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza na mteja. Tunasema communicating skills. The way unavyozungumza na mteja, unavyomkea, unavyomsikiliza, unavyomhudumia. Unajua mteja jinsi unavyomfanyia hivyo vitu, atajisikia tena vizuri kurudi tena pale kwa jinsi unavyomhudumia, unavyomsikiliza. Kuna sehemu unaweza kaenda ukakuta tu mtu jinsi anavyoongea na wewe, umuulizia kitu fulani anajibu short na vibaya, yani kama anamkaripia mteja. Kwa hicho kitu kitakufanya kitakufukuzia wateja, wateja hawatarudi pale. Utaanza kusema jamani, biashara yangu hii inachezewa na wachawi, lakini no, kumbe kuna baadhi ya communicating skills za kuzungumza na mteja huna. Tumia lugha nzuri, kuwa mcheshi unapozungumza na mteja, mhudumie, msikilize vizuri, mchangamkie. Unajua mteja anapenda sana kuchangamkiwa, kumhudumia vizuri, anajisikia vizuri. Kwa hiyo itamfanya pia kurudi tena mara nyingine pale, kwa sababu the way unavyozungumza naye, unavyomhandle, unavyomkea, unamsikiliza vizuri. Kwa hiyo jifunze namna ya kuzungumza na wateja unaohudumia. Tumia lugha nzuri wakati ukiwa unazungumza nao. Hii njia itakufanya pia kuwavuta wateja kwenye biashara yako, kwa sababu watasema sehemu fulani bwana, yule mtu yuko vizuri, anazungumza vizuri, hana shida. Kwa hiyo itakutangazia biashara yako, lakini pia itawavuta wateja kwenye biashara yako. Lakini njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako ni tengeneza uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako. Yaani unatakiwa utengeneze uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako. Hapa pia unaweza ukawauliza wanaionaje bidhaa yako, lakini pia hapa itakusaidia kufanya maboresho ya bidhaa zako. Kwa hiyo tengeneza uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako. Usitengeneze bidhaa ili mradi tu. Unatakiwa utengeneze bidhaa quality. Yaani mteja akiitumia bidhaa yako ilete tofauti na watu wengine. Akiitumia bidhaa yako iwe ni katika standard nzuri. Unajua watu wengi sana wanalipua bidhaa wanazozifanya. Unakuta mtu anatengeneza bidhaa ya ovyo. Kwa hiyo hata mtu akiitumia siku nyingine hawezi kurudi tena kwako kwa sababu umetengeneza bidhaa ya ovyo. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukifanye kwa hiyo ni kutengeneza uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako. Tengeneza uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako. Kwa hiyo hii itakusaidia sana mteja unapomhudumia akaitumia bidhaa yako, itamfanya tena siku nyingine arudi, kwa sababu bidhaa anaiona iko quality, iko katika standard nzuri. Kwa hiyo tengeneza uaminifu wa bidhaa kwa wateja wako.
Yaani mteja akiitumia biashara yako ajisikie vizuri, aseme sasa kweli hii bidhaa iko quality. Unajua wateja wana tabia ya kujaribu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo anapoitumia bidhaa yako akaiona ina ubora, itamfanya pia tena arudi tena. Kwa hiyo hii itakufanya itawavuta wateja wengi. Mtu anaweza tena inaweza ikakutangazia. Unajua kuna baadhi ya wateja huwa tunasema ni mabalozi wazuri. Anapoweza kuitumia bidhaa yako anaweza akamwambia tena wengine, "Aisee, ukitaka bidhaa nzuri sana nenda kwa mafulani, nenda kwa kafulani." Kwa hiyo itakusaidia kuongeza au kuwavuta wateja katika biashara yako. Lakini njia ya nne ambayo unaweza ukaitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, toa promotion kwa wateja wako. Toa promotion kwa wateja wako. Unapotoa sample au promotion ya sample ya bidhaa unayoifanya, itawavuta wateja wengi. Kwa unapotoa promotion, lakini pia hakikisha unachotoa promotion kinakuwa kina ubora wa hali ya juu na kinavutia. Kwa hiyo toa promotion kwa wateja wako. Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuwavuta wateja kwenye biashara yako, toa promotion kwa wateja wako. Lakini pia hakikisha kile unachokitoa promotion kinakuwa kina ubora na kinavutia. Hii itasaidia kuwavuta wateja wengi kwenye biashara yako. Kwa hiyo hakikisha unatoa promotion. Ukitaka kuwavuta wateja pia toa promotion kwa wateja wako. Hii itakusaidia kuwavuta wateja wengi unapotoa promotion. Na hakikisha kile kitu ambacho unakitoa promotion kinakuwa kiko katika standard nzuri. Yaani mtu akitumia anajisikia kweli kiko vizuri. Kwa hiyo hicho kitu kitafanya pia kitawavuta wateja wengi kwenye biashara yako. Lakini njia nyingine ya tano ambayo unaweza kuitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, tumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara yako. Unaweza ukatumia mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali ya kijamii katika kuitangaza biashara yako. Mfano, mitandao ya kijamii iko mbali, unaweza ukatumia Facebook, Twitter, ukatumia Instagram, ukatumia LinkedIn. Iko social media mbalimbali, mitandao ya kijamii unaweza ukaitumia kutangaza biashara yako. Mwingine unaweza kutumia ukaweka hata WhatsApp yako pia unaweza ukaitumia, unaweka status ya vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii pia inaweza kukusaidia kuwavuta wateja kwenye biashara yako. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii inasaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukaitumia pia mitandao ya kijamii katika kuitangaza biashara yako, kama ukatengeneza account ya Facebook, ukawa una post vitu ambavyo unavifanya, una post bidhaa. Hii itakusaidia kuwa na watu wengi wajue unachokifanya, lakini pia inaweza ikawavuta wateja katika biashara yako. Lakini njia ya sita ambayo unaweza ukaitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, tumia sheria ya Pareto. Tumia sheria ya Pareto. Nasema apply Pareto's law. Hii sheria inasema tumia muda mwingi kila siku kumpata mteja mpya, lakini pia endelea kutengeneza uaminifu kwa hao wateja wote. Kwa hiyo tumia sheria ya Pareto. Hii maana yake tumia muda mwingi kila siku kumpata mteja mpya. Yaani hakikisha unatumia kila siku, yaani hakikisha kila siku unatumia muda mwingi kumpata mteja mpya. Lakini pia endelea pia wakati unatumia muda katika kumpata mteja mpya, endelea kutengeneza uaminifu kwa hao wateja wote wengine. Endelea kutengeneza uaminifu kwa wateja wote ambao unawahudumia. Kwa hiyo mthamini mteja unayemhudumia, mthamini, value, mthamini sana mteja unayemhudumia. Tunasema muone mteja ni mfalme. Akija kwenye biashara yako uone umetembelewa na mtu wa thamani sana, mvalue, msikilize, unamthamini sana. Kwa hiyo tumia muda mwingi kila siku kumpata mteja mpya, lakini pia endelea kutengeneza uaminifu kwa hao wateja wote unaohudumia. Thamini mteja, hii itakusaidia sana. Lakini njia ya nane ambayo unaweza kuitumia katika kuwavuta wateja kwenye biashara yako, kila siku toa huduma bora kwa wateja wako itakayozidi wale washindani wako. Kwa hiyo hakikisha ili uweze kuwavuta wateja katika biashara yako, kwa hiyo hakikisha kila siku unatoa huduma bora kwa wateja wako itakayozidi wale washindani wako. Hakikisha huduma unaitoa kwa wateja wako inakuwa ni bora ambayo itawazidi wale washindani wako ambao unajua tunasema unapoingia kwenye biashara tunasema uko kwenye competition, uko kwenye ushindani. Kwa hiyo ili uweze kuwavuta wateja kwenye biashara yako, hakikisha kila siku unajitahidi kutoa huduma bora kwa wateja wako. Kwa hiyo jitahidi sana kutatua changamoto za wateja wako. Jitahidi kutatua changamoto za wateja wako. Hapa pia jitahidi pia kutoa ofa kwa wateja wako.
Unaweza ukatoa ofa kwa wateja wako. Hii itawavuta wateja. Lakini pia unaweza ukawasafirishia. Kwa mfano unaposema hapa, jitahidi kutoa ofa kwa wateja wako. Unaweza ukawasafirishia bidhaa yao bure mpaka sehemu walipo. Kwa hiyo hichi kitu cha msingi sana. Lakini pia wape punguzo kwenye vitu wanavyonunua, lakini kuwa makini katika hili. Toa punguzo kwa vitu wanavyonunua, lakini unabidi pia uwe makini sana, kwa sababu kuna muda unaweza kusema ukatoa punguzo, kumbe vitu vikawa vinauzwa kwa bei kubwa sana, ukasema uka discount, ukaweka punguzo zaidi ya vitu ambavyo unachukua mzigo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini kwenye kutoa punguzo wa vitu wanavyonunua. Kwa hiyo unafanya discount, lakini katika kufanya discount hapa punguzo, kuwa makini sana na biashara unaifanya. Unaweza ukaangalia, je, inakulipa ile punguzo uliloweka kuna faida ambayo unaipata. Kwa hiyo itakusaidia kusonga mbele. Lakini njia ya nane ambayo unaweza ukaitumia kuwavuta wateja katika biashara yako, kuwa mfuatiliaji. Fanya follow up kwa wateja wako. Mshukuru kwa kuwa mteja wako, tunasema send thank you note to your customer. Kwa hiyo kuwa mfuatiliaji. Mfuatilie labda ulikuwa ulimuuzia kitu fulani, bidhaa fulani, mfuatilie, vipi bidhaa inaendaje bwana huko. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu wa kufuatilia wale wateja ambao unahudumia, kujua biashara zao zinaendaje, bidhaa ambayo umeuzia inaendaje. Kwa hiyo hii itakusaidia pia kuwavuta wateja, kwa sababu mtu unapomshukuru hata baada ya kununua, sio ukatoa hata shukrani, sio hongera bwana, nashukuru kwa kuniunga nini. Kwa hiyo itamfanya mtu awe na hamasa ya kuja kwako, na pia yule mtu ni atafanyika kuwa balozi kwa watu wengine. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho haya, namna ya kuwavuta wateja kwenye biashara yako. Tafadhali kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata mafundisho mengi zaidi ambayo yatakujenga. Kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Kwa hiyo share kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kama kuna kitu umejifunza unaweza kutuandikia chini umejifunza kitu gani, na sisi tutapitia, tutajibu, pia tutashare. Karibu sana. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine.